Leo kwa gisi mnavyopangilia mafundisho ya leo, sitahubiri lakini nitafundisha kidogo. Na somo letu la leo liko ndani ya kitabu cha Warumi sura yake ya 12 mstari wa kwanza na ule wa pili. Mwalimu msomaji msome ile andiko Warumi sura yake ya 12 mstari ule wa kwanza na ule wa pili.
Tunasoma Warumi 12 1 hadi 2.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amen.
Amina. Asante sana. Somo letu la leo kichwa chake nimekipatia jinsi ya kujua mapenzi ya Mungu mu maisha yako. Sababu mara kwa mara mtu hujiuliza sasa tutajua mapenzi ya Mungu aye mu maisha. Na katika andiko hili linatupatia jibu ya kwamba kusudi mtu ajue mapenzi ya Mungu maisha yake, kitu cha kwanza, jitoeni miili yenu, utoe mwili wako iwe dhabihu mbele za Mungu. Ujitoe kwanza kwa Mungu. Na wakati unatoa mwili yako kwa Mungu, ni njia mojawapo Mungu atakufunulia mapenzi yake na utayaelewa. Kama haujitoe kwa Mungu, itakuwa vigumu sana kujua mapenzi ya Mungu maisha yako. Haleluya. Kisha anaendelea kusema kwamba msifananishwe na dunia hii, lakini mubadilishe nia zenu na akili zenu. Msema ili, sasa ile neno ili ndio inasema ili mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Bwana sifiwe. Ni kusema kuna vitu vingine hawezi kuvijua, hawezi kuvifikia kama hakuanzia kumwanzo. Kusudi uelewe mapenzi ya Mungu, yafaa kwanza akili yako ibadilike. Sababu yafaa kwanza namna yako ya kurezone ishanje. Juu utaelewa mapenzi ya Mungu. Tena kitu cha pili, usiigeige dunia, usifananishwe na dunia, sababu hii dunia tunaishi ndani iko kizunguzungu, vizunguzungu vya mingi. Sasa ukisema bila kila kitu yenye unaona mwa hii dunia na wewe ndio yenyewe ufuatilie na ufuatilie, hautajua mapenzi ya Mungu maisha yako. Sababu itakuambruye mpaka utakuwa sawa mayani yenye iko kubahari, upepo inakuwa inabeba huku, nyingine ibeba huku. Huko tu hauna msimamo, huko tu una float tu hivi. Ndio watu watajiuliza huyu mtu anakuwa mzima wala iko namna gani? Ana msimamo, hauwezi jua msimamo wake ni gani. Sababu amefananishwa, anapenda kufananisha maisha yake na dunia. Lakini kusudi uelewe mapenzi ya Mungu, yabidi usifananishwe na dunia hii, bali akili yako ibadilishwe na ifanywe upya katika Kristo Yesu, ndipo utafahamu mapenzi ya Mungu. Bwana sifiwe sana. Sasa somo hili kwa gisi nimelitayarisha ni kwamba kusudi uelewe mapenzi ya Mungu, inabidi kwanza ujue maana ya maisha. Ujue maana ya maisha. Sababu watu wengi wanapatia maisha maana tofauti. Msema kwa gisi unasamini maisha ama maoni yako juu ya maisha njo inaonesha mwelekeo wako. Kwa gisi unakonsidere maisha yenye tunaishi hapa duniani, na ndio itaonesha mwelekeo yako, itaonesha kwenye unaenda kufuatana gisi definition unapatia maisha hii ya duniani. Na Kwa gisi unapatia maana unapatia maisha, vile vile itainfluence matumizi yako ya muda, itadependa gisi una considere maisha gisi iko. Ita influence pesa zako, ita influence na karama zenye unakuwaka nazo, kwa gisi maisha façon unapatia maisha ita influence na relation zako. Relation zako zitadependre na gisi weye unakonsidere maisha. Haleluya. Na vile vile kwa gisi wewe una maana yenye unapatia maisha itacha vile vile itaonesha mapriorite mu maisha yako, itadefinire vinye utakuwa unapenda ni vitu gani kufuatana na gisi wewe unajua gisi maisha njo iko. Na vile vile itajua weye magole zako ma objective zako zitadependre na gisi wewe unakonsidere maisha. Ni kusema kusudi mtu ajue mapenzi ya Mungu inabidi ujue Biblia inasema nini juu ya maisha hapa duniani. Ndipo utajua mapenzi ya Mungu mu maisha yako. Haleluya.
Amen.
Watu wanapoulizwa wewe unafikiri maisha ni nini? Hili swali limeulizwa watu wengi kwa gisi wanavyoona maisha. Wengine wanasema maisha ni mlima, ni kupanda na kushuka. Wengine wanasema vile, wengine wametunga nyimbo vile. Nasema maisha ni mlima, ni kupanda na kushuka. Ndio maisha ile. Kwa gisi anajua maisha ni mlima, aloro na yeye anajua tutakuwa tunapanda, tutakuwa tunashuka. Wengine wamejibia sana no, maisha ni mchezo wa karata ambao unacheza iliyo mikononi mwako. Wengine wanafikiri maisha ni mchezo tu wa karata. Tu tunacheza karata hii ndio maisha ile. Wengine wanasema no, maisha ni safari. Kwa kwenye unatoka na unaenda fasi nyingine. Ndio unatoka hapa utafika kwenye unafikia ale maisha inaishia pale. Na wengine wanasema no, maisha ni mchezo. Maisha ni mchezo kabisa, ni dance. Unacheza kwa muziki, ni muziki iko pasa, tunacheza kwa ile muziki. Ndio maisha. Na wengine wanasema muziki ni baskeli yenye iko na spidi 10. Sasa zile spidi zote hawezi kuzitumia. Na wengine wanasema vile maisha ndio vile iko. Sasa watu huonesha mitindo gisi wanavyoona maisha mnamna tofauti. Wengine wanaonyesha kupitia mavazi yao, wengine kupitia magari zao, wengine kusema wanasuka nywele, wengine wanatia mastika kwa magari zao, mabambers, wengine watia matatu kwa mwili zao, kusudi tu kinaonyesha gisi maisha, maisha kwa gisi ilivyo. Na wengine wanaona kwamba maisha ni mashindano. Na kagisi maisha ni mashindano, wale watu wako karakterize na speed. Wengine wasinivuke, wengine wasinivuke, wengine maisha ni mashindano. Iko tu maisha ni kuangalia wengine wamefikia wapi? Mimi nishachelewa. Mimi nishachelewa. Sasa anakamata ule naye ni mtu wa speed, sababu maisha yake yeye anajua maisha ni mashindano. Maisha ni maisha kufanya haraka wengine wasikuvuke. Wengine wanasema maisha ni vita, wengine wanasema maisha ni marathon, mapigano, mapambano. Aloba ifo nipate nikuwe wa kwanza, ifo nishinde. So kwa hiyo hii mifano yote nimetoa kusema kwamba kusudi uelewe mapenzi ya Mungu, ifo uelewe Biblia inasema nini juu ya maisha. Haleluya. Kitu cha kwanza tumepata deja ingilio letu pale mlile andiko ya kwamba kusudi uelewe mapenzi ya Mungu, kwanza toeni miili yenu kwa Bwana. Kitu cha pili, usifananishwe na dunia hii. Ile ni njia kwanza, milango itakusaidia kuelewa mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa tuangalie Biblia inapatia maisha mfano gani? Biblia haisemi kwamba maisha ni kupanda na kushuka. Biblia haisemi kama maisha ni mapambano. Biblia haisemi ile ambayo nimesema pale. Lakini Biblia imeleta mifano karibu tatu ambayo inapatia maisha. Na mtu akielewa mambo haya, utaelewa kila hatua ya maisha yako Mungu anataka nini. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Tunakamata nini ya kwanza? Ama tu nianze kuzisema zote kisha nitachambua moja moja kidogo kidogo.
Ile ambayo nitajaliwa na wewe utakuwa umeelewa. Nikisema Biblia hupatia maisha hapa duniani picha tatu kubwa kubwa. Picha ya kwanza, maisha ni jaribu ama test. Hii jaribu, nikisema jaribu sio ile majaribu ya shetani ama mtihani. Asante sana. Maisha Biblia inaita kuwa ni mtihani. Umeletwa duniani ni kwamba ufanye mtihani. Haleluya. Maisha, picha ya pili, maisha ya duniani ni talanta ama ni mali ya watu uliopewa uitumikishe kama vile yako. Kitu cha tatu, maisha duniani ni makao ya muda mfupi. Zile ndio picha tatu ambazo Biblia inapatia maisha. Sasa ngoja nianze polepole, lakini sitakawia sana. Tuangalie picha ya kwanza. Maisha ni mtihani, maisha ni Mswahili mwingine anasema ni jaribu, ni kupima, ni kipimo. Voilà, ile ndio inaweza kuwa neno mzuri pale. Maisha ni kipimo. Ni kipimo, donc kupimwa. Na andiko ambalo tuko nalo linashuhudia, linasaidia kwa haya maneno ni Mathayo sura 7 mstari wa 24 mpaka 27. Biblia inasema hivi: basi kila asikiaye haya maneno yangu, Yesu ndio anasema, na kuyafanya, atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga ile nyumba. Ile nyumba haikuanguka. Ile nyumba haikuanguka, maana misingi iliwekwa. Kwa maana nirudie hapo tena. Mvua ikanyesha, mafuriko ikaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, maana misingi iliwekwa juu ya mwamba. 26. Na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye, afananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake lilikuwa kubwa. Maisha ni kipimo. Maisha ni jaribu. Wakati Mungu amekuleta hapa duniani, inabidi uelewe ya kwamba Mungu amekuleta hapa kusudi si kwamba watu wakukumbuke siku utakufa. Si kwamba watu wakukumbuke, lakini umeletwa hapa duniani kusudi utayarishe umilele, maisha yako ya milele. Na siku tutafika mbinguni ama siku ya mwisho, kuna maswali mawili ambayo kila mtu ataulizwa. Swali la kwanza, ulifanya nini na Kristo Yesu? Je, ulikubali kazi aliyoifanya juu yako msalabani? Na ukipata jibu kwa lile swali, linaonesha mara moja kwenye utaenda kaa milele na milele. Kama ulisema ndio nilimkubali Yesu, unaenda uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Swali la pili litakuwa sasa, ulifanya nini na yale niliyokupa wewe? Ulifanya nini na maisha yako? Voilà, ndio kwenye tuko hapo. Ulifanya nini na maisha yenyewe nilikupatia? Karama nilizokupa, talanta nilizokupa, marafiki niliyokupa, nguvu nilizokupa, marelation nilizokupa, mali niliyokupa. Ulifanya nini na ile mali na vile vyote? Na ukipata jibu kwa hii, itaonesha kwenye jinsi utakavyokuwa kule kwenye utaenda. Sababu imeandikwa ya kwamba wale watakatifu watakaoenda mbinguni wataenda mbinguni wakiwa na taji, wakiwa na zile kuron, taji walizozipata kwa mambo waliyoyatumikia. Kwa gisi ulivyofanya maishani ndivyo itakupatia taji ambazo utaenda nazo katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na zile taji ni za nini sasa? Nilisikia Biblia inasema na wale 24 walipofika mbele ya Kristo wakachukua zile taji zao na wakazimwanga mbele ya Kristo Yesu kwa utukufu.
Ni kwamba itakuwa maisha ya utukufu wakati unazo zile taji zako ulizozipata katika huduma ya maisha uliyoyatumikia hapa duniani. Ni kwamba Mungu ametuleta hapa duniani kusudi utayarishe umilele wako, na kusudi unapofika huko uenjoy raha ya milele pamoja na watakatifu. Bwana asifiwe sana. Hapa tumesikia kwamba maisha ni mtihani. Ndio vile mimi nasema kila mtu ametiwa hapa duniani, unapitia vipindi vile vile vyenye watu wote wanapitia. Lakini kusimama kwako itadepende na gisi unavyosikia neno la Mungu na kulifanyia kazi. Usifikiri majaribu unapitia maana ni yako wewe peke, na wengine wanajaribiwa yale yale majaribu. Sasa kwa nini wewe ukijaribiwa yale majaribu wewe unaanguka? Wengine walijaribiwa yale majaribu hawakuanguka. Ni kwa sababu unasikia neno la Mungu hautalijali. Lakini nasema yule anayesikia maneno yangu, Yesu anasema, na kuyafanya, amefananishwa na mtu ambaye amejenga nyumba yake, na ile nyumba na njoo maisha juu ya msingi ambao ni Kristo Yesu. Wakati mvua ilinyesha, ile mvua ilinyesha kunyumba zote. Usifikiri ilinyesha kunyumba moya, ilinyesha kuzile nyumba zote zenye unajua. Nikusema sasa, na upepo ikaja na haikutosha, zoruba zikaja. Biblia inasema ya kwamba ile nyumba ambayo ilijengwa juu ya ule msingi wa Kristo haikuanguka. Haleluya, ilisimama, sababu fondation yake ilikuwa fondation ya kusimama. Usifikiri majaribu yenye kuna kuangusha ni majaribu ya mpya. Sasa sababu ile ile mvua iliyonyesha ilinyesha kunyumba zingine, na ile upepo iliyovuma ilivuma kunyumba zingine zote. Zile nyumba zingine zilikuwa na msingi zote, manjanja ilienda, vibambazi vikaanguka, zisambalana. Wapi? Sasa nyumba fulani ilianguka bwana, na nyingine ilishaanguka, na nyingine wapi? Vipande viko ngambo na ngambo. Ni kusema nini? Watu huanguka na kushindwa na majaribu, si kwa sababu ni majaribu ya nguvu, ni kwa sababu wanalisikia neno la Mungu na hawana muda wa kulifanyia kazi. Mungu atusaidie wa ndugu zangu. Nikisema maisha ni majaribu, kila mtu anaelewa ya kwamba maisha ni jaribu. Maisha ni jaribu. Mungu anapenda aone kwa gisi utakavyojikamata mkila kitu kinachopitika maisha yako. Na Mungu anapenda aone imani yako, aone uaminifu wako, aone utiifu wako, aone wito wako. Sababu Mungu amejaribu watu wengi Biblia. Mungu amewaita kisha na anawajaribu. Usifikiri Mungu atakuita kisha kuache huko na la usingizi, wewe hautakuwa na majaribu, unadanganyika. Alimuita Abraham kisha kufika munjia, sababu sasa mzee, unajua nilikuita. Sasa ule mtoto uende umtoe. Ndugu zangu, jaribu. Lakini sasa au Mungu nia yake haikuwa kuua ule mtoto, nia yake ilikuwa ni kupima Abraham, kuona kweli ikiwa anampenda Mungu. Haleluya. Mungu akamjaribu Abrahamu na Abrahamu akashinda lile jaribu. Jina la Bwana libarikiwe. Abrahamu alishinda lile jaribu. Mungu anapenda apime imani yako. Mungu anapenda apime utiifu wako. Anapenda apime uaminifu wako. Anapenda aangalie jinsi unavyosimama. Haleluya. Jinsi nilivyosema, Biblia hutoa mifano mbalimbali ya watu waliojaribiwa, waliopimwa. Tunakutana vile vile kijana mwana anaitwa Yusufu Biblia. Naye Mungu aliruhusu wapimwe. Unajua vijana wanapenda wabinti. Sio vijana tu. Tuseme wanaume wanapenda wanawake na wanawake wanapenda wanaume. Sasa najua hivyo jaribu ilivyo. Sasa Mungu akafungula sasa opportunité u garçon, mara hiyo bibi ya mfalme sababu mie njoo huyu.
Mungu iko na jaribu. Yuki kijana anasema mimi niko mtu wa Mungu. Mimi nishaamini Mungu. Sasa ndio uko mtu wa Mungu, okay, sasa nakupa occasion. Na Mungu anaruhusu milango ifunguke kusudi ukuwe mpozi ya kufanya dhambi. Lakini huyu kijana Biblia inasema ya kwamba alisema neno moja, sitamkosea Bwana wangu na siwezi kumkosea Mungu wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Msema kuna wengi walioshinda majaribu ya maisha. Kuna Danieli, kuna Esteri, wale wote waliyashinda, walishinda hivi vipimo vya maisha. Haleluya. Kila dakika uko mtesti. Mungu hutazama majibu yako kwa watu wengine. Mungu hutazama majibu yako mbele ya shida. Mungu hutazama majibu yako mbele ya mafanikio. Mungu hutazama majibu yako mbele ya maconflict. Wakati vita zinatokea, mizozo, Mungu anapenda angalie kama utajikamata namna gani. Mungu hutazama majibu yako mbele ya magonjwa. Mungu huangalia majibu yako mbele ya mambo, wakati mambo hayaendeki, ulijikamata namna gani? Hata majibu yako kuhusu weather, wakati hali ya hewa weather inaharibika, Mungu anapenda angalie utajikamata namna gani. Msema Mungu hutupima mkila kitu. Angalie jinsi utakavyojikamata na angalie imani, uaminifu, utiifu na jinsi unavyompenda. Haleluya. Mwalimu mmoja alisema seme Mungu anapenda angalie na jinsi utajikamata wakati unafungua mlango. Hata kufungua mlango nayo ni jaribu. Ukiwa unaelewa kwamba kila kitu ni jaribu, na mule mwako unaishi mu majaribu. Kuishi tu na mume wako nao ni jaribu. Mungu anapenda aone utajikamata namna gani na mume wako. Hata kuishi mwenu na wazazi wako nao ni jaribu. Msema kila kitu ni jaribu. Mungu yuko nakutia ni test, ajue tu jinsi utakavyojikamata kama utaonesha kwamba uko Mkristo wala mtu asiyeokoka. Mungu atusaidie sana. Mtu akisahau ya kwamba uko mtese kila wakati, utajisahau. Lakini kila mtu aelewe wakati wowote tuko ndani ya test. Biblia inasema ndani ya kitabu cha Mambo ya Nyakati sura 32 mstari wa 31 inasema kwamba siku moja Bwana Mungu akajitenga na Hezekia ili amjaribu aone nini iliyomo rohoni mwake. Ndio kushangaza. Hezekia alienjoy relationship na Mungu na akampa mali mingi, lakini wakati moja Mungu ilibidi aone mroho yake mnafichama nini. Biblia inasema kwamba Mungu akajitenga kidogo na Ibrahim na Hezekia aelewe mroho yake muko nini. Haleluya. Ya. Maisha ni jaribu, ni test. Lakini Mungu anataka kila mmoja wetu apase test hii. Kana kupase test hii, usifananishwe na dunia hii, na utoe mwili yako iwe zabihu mbele ya Bwana. Utajua mapenzi ya Mungu mu maisha yako. Kama haujitoe kwa Mungu na nikiwa utajifananisha na dunia hii, hautaelewa kwamba kila situation unapitia ndani Mungu iko na kuwatch, angalie utajikamataje. Watu wa Mungu tuwe macho. Watu wa Mungu tuwe macho. Mara kwa mara nakuwa nasikiaka na najisikia naumia. Siku moja nimeshindwa test hii. Siku moja nimeenda kuparking kule kwetu nyumbani kule Butembo. Sasa ndugu mwana nilimjuaka zamani. Sasa nilikuwa nimenunua shapo yangu ya mpya. Sasa kule kwetu tulikuwa tunatembea kwa magari tu za Elix Yulu. Kisha sasa Mungu akanitia mjaribu, nikakutana ule ndugu yuko kwa Elix, anataka safiri na vumbi itakuwa mingi. Sasa ule ndugu aisha kuwa kuilisi, niko pale akaniona sasa, wanaweza nisaidie ile shapo yako niivae kusudi nisaidie kuvumbi. Lakini nikashindwa test, nikashindwa kumpatia ile shapo. Kweli kila wakati nasema kweli Mungu nihurumie juu hii test nishindaga kweli. Ndio kusema nini? Kila kitu wanapitika mu maisha yetu ni jaribu. Watu wa Mungu tuwe macho. Ndio maana waimbaji wanasema Baba, tufungue macho tupate kuona. Ikiwa macho yako inafungana, utafikiri vitu vingi vinapitika maisha yako ni vya bure bure tu, ni vitu. Uelewe kwamba kila kitu kinapitika, Mungu iko anatembea na wewe hatua kwa hatua, na aone kama utajikamata namna gani. Mungu atusaidie sana.
Sababu ya muda ni mdogo, lakini Biblia inasema hivi: kila wakati unaposhinda jaribu, unaposhinda teste, Mungu hutazama na huandaa zawadi ya milele kwa maisha yako. Kila wakati unaposhinda test, Mungu anakuandalia zawadi. Yakobo sura 1 mstari wa 12 inasema, amebarikiwa kila mtu yule anayestahimili majaribu, kwa sababu anaposhinda atapokea taji ya uzima ambayo Mungu ameahidia wale wanaompenda. Jina la Bwana libarikiwe. Kila unaposhinda test, Mungu anakuandalia zawadi ya milele ambayo ameandalia wale wanaompenda. Nawatakia kila mmoja wetu Mungu akupatie ushindi katika majaribu kunapitia ndani, katika test ya maisha kunapitia ndani, Mungu wetu akupe ushindi. Usivunjike moyo. Mungu wetu, tumesikia nyimbo kwamba ni Mungu ambaye yuko pamoja na watu wake, na akisema ndiyo, hakuna wa kusema hapana. Teste zote ambazo ziko mbele zetu, tunaamini teste haziyaisha, zitaisha mpaka siku parapanda inalia, ndio teste zinaisha. Ni kusema mitihani iko mingi ya maisha, lakini Mungu anapenda angalie gisi utakavyojibu kwa maisha yako. Mkazi ya Mungu mko teste. Humu mkanisa mateste ziko. Vyombo hivi vyote ni mateste. Nini, kila kitu yote ni majaribu. Ni majaribu. Wandugu wapendwa, tuende kwa nini ya neno picha ya pili. Ngoja ni mbele ni picha ya pili, nisisahau neno hili. Ndani ya kitabu cha Wakorintho sura 10 mstari wa 13, Biblia inatupatia nini? Inatupatia moyo katika majaribu yote tunapitia ndani katika maisha. Inasema kwamba kwa maana Mungu hataruhusu ujaribiwe kadiri usivyoweza, lakini huandaa mlango wa kutokea. Bwana sifiwe. Kama unaweza pata ile andiko nisomee nalo vizuri ndugu. Wakorintho wa kwanza 10:13. Ile ni kututia moyo kusema kila test huko unapitia, Mungu hata ruhusu akupatie test yenye iko yulu ya imani yako. Kwa maana ni yeye amekuita na anajua kwa jinsi utakavyoishinda. Karibu msomaji.
Ya, kwako.
Biblia inasema hivi 10:13 nasema hivi:
Okay.
Ndiyo.
jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kuistahimili.
Aha. Aha.
Amen.
Amina. Tupige lile andiko makofi wa ndugu. Wow. Hili inatutia moyo. Usifikiri majaribu yenye unapitia inakuzidi. Sababu tunazoea kusema mara hiyo hili Mungu linanipita kweli, sitaweza hii moya. Hapana. Mungu anajua lile utaliweza. Utaliweza lile. Na hata ruhusu ujaribiwe kadiri usivyoweza. Na tena yeye mwenyewe anasema atatayarisha mlango. Sio wewe utatayarisha mlango. Yeye ndio ashatayarisha na mlango yenyewe utapitia ndani baada ya lile jaribu, baada ya ile test. Ile ni neno la kututia faraja. Maisha ni test kila wakati. Kwa hiyo usikuwe distrait na kila kitu unaona katika maisha yako. Mungu anapenda iko na kutazama, angalia kama utampatia utukufu mwile mambo yote. Tunasikia Ayubu na alipita mtese, mnajua habari zake. Neno lake alisemaka, nilikuya uchi, nitarudia uchi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pamoja na haya yote, kitu kikubwa yenyewe Ayubu alisemaka ni alisemaka seme, nilikuwa nasikia habari za Mungu nikiambiwa na watu, lakini sasa mimi mwenyewe nimeona na macho yangu. Bwana asifiwe sana. Ile neno kuu yenyewe Ayubu alisemaka, msema ukitembea na Mungu utapata ushuhuda, na Mungu wetu anasema atafungua mlango ya kutokea. Jambo la pili, maisha ni talanta. Maisha ni mali isiyo yako uliopewa kusimamia na kuitumia kama vile yako. Zaburi 24 mstari wa kwanza inasema nini? 24 mstari wa kwanza Zaburi. Tusome haraka haraka hapo.
Zaburi 24
Mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia na vyote na wote wakaao ndani yake. Amen.
Amina, anza tena.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Inchi ama hii dunia na vyote vile vinayala mwa hii dunia ni mali ya Bwana.
Dunia na wote wakaao ndani yake.
Dunia na watu yote wenye wanaikala mwa hii dunia bote ni watu ya Bwana.
Amen.
Make na weye uko wa watu, hauko wako. Nisema hii dunia kwa gisi iko hapa iko na mwenye nayo, na batu wenye bako mwa hii dunia bako na mwenye nabo, kwa mwenye baleta kamo. Na weye uko mmoja wapo wale batu benye baliletewaka mwa hii dunia sababu ni batu ya batu. Haleluya. Sasa nikusema nini? Hii picha ya pili ambayo Biblia kupatia maisha yetu hapa chini ya jua ni kwamba muda wetu hapa duniani, nguvu zetu, akili zetu, opportunités zetu, relations zetu, utajiri wetu, kila kitu yenye unajua, hakuna vyenye uko navyo vyenye usema ni vyako. Akili haiko yako, ile marafiki uko nabo hiko bako Mungu alikupa hapo nini, kila kitu Mungu amekupa uvitumikishe kwa muda. Utumikishe tu wale marafiki kwa muda, utumikishe zile pesa kwa muda, utumikishe ile marelation kwa muda, na ile akili nao utumikishe juu haukuwa kama dunia, uliletewa kamwayo na mwenyewe akuleta njo mwenye weye. Msema maisha ni mali isiyo yetu ambayo tumepewa kusudi tuitumikishe kwa muda. Sasa vitu vyote chini ya jua vyote ni vya Mungu na wewe uko wa Mungu. Sasa hakuna kietu, hakuna kyako kenye uko nakyo hapa kudunia. Sababu hakuna kyako na tena kwa jinsi hauna vyako, sema mwangalie nilisema you never really own anything. Hauna kitu yako hapa. Vyote ni vya Mungu. Akili yako haiko yako, mwili yako haiko yako, marelations ziko nazo haiko zako, pesa nyuko nazo haiko zako, na pumuzi uko nayo haiko yako, hakuna kitu kiko yako hapa. Wandugu zangu, nikusema tunapaswa elewa ya kwamba hii dunia mbele tufike mwayo, kuna vingine vya Mungu alikopeshaka. Wakati balimaliza kuitumikisha kama vile yabo bakarudia. Tosema mbele yetu kwa benye balipewaka hii dunia, kisha na sie baadaye wakakutupatia unasie kwa muda fulani. Na sie wanatupatia kwa hii muda fulani na hii maisha. Aloro sasa kitu kenye Mungu anapenda aone, anapenda tutumikishe hii maisha kama vile yetu, lakini tukijua kwamba tutaulizwa ripoti. Sa vile talanta, mnajua historia za talanta. Mwenye alipewa 10, mwenye alipewa 5, mwenye alipewa 2. Na ndivyo ilivyo. Kila mtu kuna wakati ataulizwa, sasa ile maisha nilikupaka ulifanya nini? Ile marelation nilikupaka ulizifanya nini? Ile akili nilikupaka, ile mwili nilikupaka, zile nguvu nilikupaka, ile kila kitu ulipewa ulifanya nini? Na ndio maana Wakorintho sura 4 mstari wa 7 inasema hivi, ni kitu gani ulicho nacho ambacho hukupewa? Kwa nini mwajivuna kuwa mlipata kwa uwezo wenu? Niulize iko pale mwile Wakorintho wa kwanza sura 4 mstari wa 7. Nimsema hakuna kitu ambacho tunaweza kujidai ni kietu. Mungu atusaidie sana. Na katika mambo haya tunaelewa ya kwamba mifano kuhusu talanta inaonyesha kwamba kila mtu ataulizwa ni nini aliyofanya na maisha haya, na kisha yule ambaye atatumikisha vizuri ataambiwa, karibu sana mtumishi mwema, ulikuwa mwaminifu kwa machache, sasa utapewa usimamie yaliyo makubwa. Bwana asifiwe sana.
Umekuwa mwaminifu kule kidogo yenye ulipewa. Sasa wewe unastahili kusimamia mwingine mzima. Ulipewa avenue usimamie. Sasa unastahili kukuwa chef de cité wewe. Au unastahili kukuwa maire de la ville. Haleluya. Ni kusema baada ya kutumikisha haya maisha vizuri tuliyopewa, kuna zawadi ambazo zimeandaliwa kwa watu wa Mungu. Baada ya kutumikisha mali uliopewa, akili uliopewa, muda uliopewa, marafiki uliopewa, nini, kila kitu na mwili na everything uko nayo kwa utukufu wa Mungu. Kisha ile siku Baba atasema, karibu mwanangu, ulifanya vema kweli, muda yako ulitoa kwangu, muda yako, akili yako uliitumikisha kwa kazi yangu, nini marelation zako ulizitumia kwa ajili ya utukufu wangu, wewe mwili, nini mavazi yako, kila kitu yako. Kitasema kaa, kuna faveur ziko pale. Biblia inasema ataambiwa kuja sasa, wewe ukule pamoja na mfalme, utapewa faveur na utainuliwa kwa sababu umekutaniwa, ulitumikisha mali ya watu vizuri. Misionere mmoja aliendaka kuinjili, kisha kule aliendaka akampatia, ndugu mmoja akamwachia nyumba. Asema wakati unafanya injili ubakie mwa hii nyumba kama vile yako. Alikutana mko kila kitu yote. Na akasema ni yote utumikishe kile unapenda tu, siku utaendaka tu na unaacha nyumba yangu. Na ndivyo tulivyo. Tumepewa haya maisha kama yetu, tuyatumikishe kama vile yetu, lakini labidi yanapaswa kurudia kwa mwenye nayo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hatupaswi kusahau maneno haya. Ukielewa mambo haya, utayajua mapenzi ya Mungu mu maisha yako. Utajua ya kwamba Mungu iko na kutarajia kila wakati mu maisha yako. Mungu anatarajia aone jinsi unavyotumia muda yako, akili yako, mwili yako, marafiki, mali, everything. Mungu anakutarajia na iko na kuona jinsi unatumikisha mali yake aliyokupa. Jina la Bwana libarikiwe. Twende ku picha ya mwisho, na hatutakawia kwa hii picha ya mwisho ambayo inasema kwamba Biblia inasema kwamba maisha ni mahali pa muda pa kukaa. Life is a temporary assignment. Ama ni kazi ya kwa muda. Umepewa kazi uifanye tu kwa muda. Maisha ni kama vile temporary assignment. Ndani ya Biblia, Biblia inaonyesha waziwazi kwamba maisha ya binadamu ni mafupi, tena ni mafupi sana. Donc ni kazi umepewa tu kwa muda mfupi. Mungu ametutosha mbinguni, ametuleta kwa hii dunia. Haikujuu tubakie hapa siku zote, lakini ni kwa muda kufatana na mission yenye ametutuma nayo, na ametutuma hapa kusudi tukue ba washahidi, wa representant ama ba ambassadeur yake hapa duniani. Haleluya. Biblia inasema ndani ya Zaburi 39 mstari wa 4 inasema, mwandishi wa Zaburi anasema, Bwana unijulishe mwisho wangu na idadi ya siku zangu ni ngapi, nijue jinsi maisha yangu yalivyo mafupi. Kweli binadamu wote hupita kama kivuli, wao wajisumbua bure tu, wanajirundikia mali, wala hawajui ni nani atakayeyarithi. Msa Biblia inaonyesha, iko na mifano mingi ya kuonyesha kwamba dunia ni maisha ni mafupi tu, ni muda mdogo yenye tunaishi hapa duniani. Sasa na ndio maana tulisema hapa duniani umeletwa kusudi utayarishe umilele wako. Milele ndio maisha, mbinguni ndio maisha ya milele. Hata Zaburi 119 mstari wa 19 inasema, mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako Bwana. Inaonyesha kwamba tuko wageni hapa kudunia. Maisha ni kazi ya muda, na kila mmoja wetu anapaswa kuelewa kwamba maisha ni mafupi. Mara kwa mara imefananishwa na maua, imefananishwa na moshi, imefananishwa na kivuli, imefananishwa na upepo inavuma. Nikisema ni mafupi. Hata Ayubu naye akasema, maana sisi tu wajana tu, si tuko watu ya jana tu, wala hatujui neno.
Maana siku zetu duniani ni kama kivuli tu. Sasa hili neno kubwa sana, linasaidia mtu kujua mapenzi ya Mungu maisha yake. Wakati unaelewa kwamba maisha ni mafupi na utayatumikisha kwa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kwa kuitumisha kwa utukufu wa Mungu ni kujua umeletwa hapa duniani kama vile ambassadeur, umetoka muinchi ingine, umeletwa mwa hii inchi, wewe ndio representant wa inchi yenyewe ulitoka ndani. Kila Mkristo, kila mtu ametuma kama vile ambassadeur. Usijizarau, wewe ulitoka mbinguni, ukuye representer Mungu hapa. Ukuye representer the kingdom of God on earth. We uko mtu wa mbinguni, uko mtu wa ufalme ya mbinguni. Na sasa Mungu anasema kusudi ukuye hapa duniani, wakati watu wanataka ona mbinguni, bakuwe banakuona weye. Wakati watu wanapenda bayue mbinguni kuna fanana ye, sheria za mbinguni, doktrini za mbinguni ziko aye, baenda tu kwa ambasade ya mbinguni. Haleluya. Ndio maana unaweza salimia mwenzi mwambie wewe ni ambasade ya mbinguni. Haleluya. Wewe ni ambasade ya mbinguni. Ni kusema tuko maambasade za mbinguni, ufalme wa Mungu amekutuma hapa kusudi batu benye habajue mbinguni bakuye bajiforme kwako gisi mbinguni kuko. Batu banapenda baende mbinguni, banapenda bafanye madosie za mbinguni, bakuye kwa ambasade ya mbinguni, watapata mainformation zote juu ya mbingu. Sababu ambasade iko tu hapa. Kama mtu anataka enda Kongo, atenda tafuta dokima wapi? Si kwa ambasade ya Kongo. Na kwa kwenda mbinguni atenda wapi sasa? Si ambasade ya mbinguni. Wakorinto wa pili sura 5 mstari 12 inasema namna gani? Wakorinto wa pili 5:12.
Wakorinto wa pili
5:12.
5:12 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo.
Tu wajumbe, ndio neno ba ambassadeur zile.
Yeah.
Tuko wajumbe, twende.
Kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu.
Aha.
Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mupatanishwe na Mungu. Amen.
Amen. Ni kusema sisi tumeletwa hapa duniani kwa muda mchache. Mungu ametupatia mission kusudi wewe anapenda enda mbinguni bakupitie ndani weye. Sasa wakati mara ngapi baambasadere mingi baliletewaka muinji wande representer inji yabo, wakenda changer nationalité. Sasa ulete wako kwa representer inji, sasa unakuwa bakia wa kwa dunia. Ulitumiwaka Amerika unageuka Amerika. Sasa utarepresenta maendeleo za Amerika, za Kongo na ushakuwa Amerika. Na Amerika inasema ukishakuwa Amerika utakuwa na defendre intérêt za Amerika fasi yote. Maana hauta defendre intérêt za Kongo. Sasa wewe mwenyewe uletewaka na mbinguni kwa representer mbinguni hapa duniani, na ukashanje nationality unakuwa mtu wa dunia sasa. Sasa dunia inasema sitaki kukuona unaeleza mambo ya mbinguni, sasa utakuwa una representer maendeleo za mie dunia hapa. Na njoo kwenye shida imetokea hapo wa ndugu zangu. Lakini leo ni kwamba sisi tumeitwa kuwa wajumbe kwa muda mchache hapa duniani kusudi tumuwakilishe Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba kwa sababu tuko muda mchache, tusijifunge sana kwa mambo ya dunia. Mungu anaruhusu kwa muda mchache tu. Na niliposoma Biblia mnaona kwamba Mungu anapenda watu wa Mungu waelewe kwamba hapa haiko njoo kwetu. Hapa duniani haiko njoo kwetu, na anaruhusu tusijisikie tunafurahi sana duniani. Usijisikie sana mwenyewe unatosheka kabisa hapa duniani. Na English wanasema we are not completely happy here because we are not supposed to be. Hatupaswi kufurahi sana hapa duniani, hapa kabisa ndio tulishafika. Hapana. Nafaa usijisikie kwamba ulishakafika. Kwa maana dunia sio nyumbani kwetu, tumeandaliwa mambo mazuri zaidi mbinguni.
Ni kwa nini? Kwa nisema nini? Haupashi kujisikia saa mwenyewe uko bien hapa duniani. Sababu kama vile samaki haiwezi kujisikia bien wakati iko nje ya maji. Lakini ukaitia mumai, hapa nasema hapa njoo sasa, njoo nyumbani hapa. Na njoo vile Mungu anaruhusu hapa duniani watu wa Mungu tukue na matatizo mengi. Siku nyingi lala kwa usingizi, kisha siku hapo nasikia mapepo zishakuya gonga kwa mlango, ndio tena maombi inaanza. Baba, shida tena zinatokea wapi hizi? Ni kusema Mungu anaruhusu usijisikie saa mwenyewe hapo kabisa, njoo kwetu sasa hapa. Mungu hataki ujisikie saa mwenyewe huko kwenu. Kwetu ni mbinguni. Haleluya. Iko kama vile eagle. Nayo bakisema anze tembea kubulongo tuende toke hapa mpaka downtown na mgulu. Itasema ndugu, mbona hii safari moya hii haitajisikia kabisa kama njoo nyumbani. Lakini ukaisukuma mwanga kule sema voila, njoo hapa sasa, itatembea na uhuru yote. Ni kwamba hapa duniani Mungu hujitahidi hutufanya tusifurahi sana, kusudi usifikiri ushafika nyumbani, usisahau kwenu sababu ya duniani. Haleluya. Nilisoma andiko moja kali ndani ya Biblia siku ya leo, na si afundishaka andiko hili. Inasema ya kwamba macho ya Mungu inapotazama wazee wa imani, wale wazee wa imani wa kale, macho ya Mungu haikuwatazama wale wazee kwa sababu walijikusanyia mali mengi. Mungu haikuwaita kuwa wazee wa imani sababu walikuwa na mamlaka na autorite na magradi duniani, bali wale wazee wa imani ni wale watu waliotazama dunia kuwa ni mahali pa muda pa kukaa, na walitumikia Mungu kwa uaminifu, wakitazamia zawadi zao katika nchi ya milele. Njoo wale watu. Na hawa wazee, Biblia inasema ya kwamba, tusome lile andiko Waebrania 11:13 litakuwa andiko letu la mwisho. 11:13 inasema hivi: hawa wote wakafa katika imani, wakiwa hawajazipokea zile ahadi, bali wakaziona toka mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa 16 wanaitamani nchi iliyo bora, yaani mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Haleluya. Wazee wa imani wa zamani ni watu ambao walielewa kwamba dunia ni pahali pa muda. Mungu amekuleta kusudi umletee utukufu, umrepresente hapa kwa muda, ufanye kazi yake kisha urudi. Na sasa hawa wazee wa zamani walipewa ahadi mingi, lakini ahadi mingi hazikutimilika. Njoo andiko lile, hazikutimilika hapa duniani, lakini waliziona toka mbali na kuzishangilia, na kisha wakakiri kusema hii dunia sisi ni wageni. Haleluya. Lakini sasa walitazamia nchi iliyo bora, yani ya mbinguni. Wandugu wapendwa, mtu kujua mapenzi ya Mungu maisha yake inafaa uelewe maisha. Maisha ni test. Maisha ni talanta uliopewa na Mungu utumikishe. Maisha ni kazi ya muda mfupi uliopewa hapa duniani. Kila mtu lazima afanye kazi yake akijua bosi iko natuomba ripoti. Na ndio nilisema kwamba siku tutafika mbinguni kuna maswali mbili atatuuliza. Swali la kwanza, ulifanya nini na Yesu Kristo? Esi ulikubali kazi yake aliyokufanyia msalabani? Swali la pili, maisha niliyokupa ulifanyiza namna gani? Haleluya. Basi tusimame, tutaimba wimbo kidogo na baadaye tunaomba Mungu.